Na haswa upande wa kina mama siku hizi wapenda haswa katika wale ambao hawakustaarabika, kazi yao kuangalia ma TV tu na misalsalati. Sasa akiona jina katika musalsal mwanamke fulani anaitwa nini, binti yake atakaamwite kwa jina la yule actress. Alafu mtoto wako akiwa mkubwa mwambie, wajua mwanangu nakuita jina wewe kama yule kwenye ile sinema ile. Akuweje huyo mtoto? Tarbia gani watakumlea yule mtoto? Tarbia zingine za ajabu sana. Allahu almusta'an. Almuhim, mtoto wako mtafutie jina zuri umpe. Kesho akiulizwa jina lake ainue kichwa, hana haya kutaja jina lake. Usimwite jina akashtuka mtu akitajwa jina lake. Haitakikani mtoto wa Kiislamu aitwe na majina ambayo kesho ataona haya kusema mbele za watu majina yake nani. Usimweke mtoto wako katika dhiki. Akienda madrasa, wewe waitwa nani wewe? Ha? Yabidi sasa ajiite jina la babake. Kama la babake nzuri, yabidi ajiite la babake. Mimi ni Muhammad bwana. Kumbe lile jina sasa lake si zuri, alikimbia kwa sababu mbovu, ameitwa jina bovu. Wamuudhi yule mtoto, maisha yake atakuwa hana raha mtoto wako.